Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nilikuwa na maneno mengi kweli ya kusema, mengi, na kama ningeutumia muda kwa hakika ingefika dakika 60. Mengi ninayo kifuani, lakini yametosha yaliyosemwa. Sasa niseme mawili. La kwanza, ninamuhimiza kila Muislamu aliyoko hapa, kila mlioko hapa, kuanzia leo aanze kujitoa au kupunguza baadhi ya mitandao ya magurupu aliyoungwa kwenye WhatsApp. Sasa hivi kuna utaratibu wa kuanzishwa magurupu ya WhatsApp, na alhamdulillah anaweza akawa mtu mmoja tu yupo kwenye magurupu 10, 20, 30. Magurupu yamekuwa mengi. Faala sabili lmithali, mimi niliwahi kuingizwa kwa hiari yangu kwenye magurupu matatu na nitayataja. Lipo gurupu linaitwa BAKWATA mkoa, ili nimeingizwa kwa sababu na mimi ni mjumbe wa baraza la masheikh wa mkoa. Lakini gurupu lingine linaitwa Fadhakir, ili niliingizwa kwa hiari yangu. Na gurupu la tatu ni gurupu la Masjid Shadhili. Shadhili nimeingia kwa hiari yangu. Ukitoa magurupu haya matatu haya, sasa hivi mie ni mjumbe wa magurupu 60. Yani yale 57 nimeingizwa bila hiari yangu, sikushauriwa. Wallahi alazim, nakutwa tu tayari nishatiwa. Sasa anatokea mtu mmoja wawili wananipigia, shekhe, tushakuingiza tayari humo. Wakisha kuniingiza natoka, kwa sababu kujitoa unaweza. Ukijitoa dhuhuri la asiri unatiwa tena. Yani inakuwa kama sio jambo la hiari kuwemo kwenye gurupu. Mpaka najiuliza nitafanyaje? Nimefundishwa akili. Kuna namna ya kumute notification, yani unazuia zile meseji zao zisiingie. Maana kwenye magurupu kama haya, wallahi ukishughulika nayo husomi Qur'ani, huleti istighfari, humsalii Mtume, hufanyi kazi yoyote. Kazi yako ni kusoma meseji kwenye magurupu ya WhatsApp mengi mno. Baadhi ya maadimini wanaitwa maadimini wale wakuu wa magurupu, ikiwa mko hapa mlioniunga kwenye magurupu 60, na waombeni mnitoe kuanzia baada ya Ijumaa hii. Mie sitaki gurupu, sitaki gurupu kabisa, kwa sababu muda mwingi wa Waislamu sasa na wengine mahodari bwana, message mpaka saa 8 usiku. Yani umelala ukisahau kuzima simu utaamshwa tu ti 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 ti, message mtu halali, message 200 usiku unatuma. Sasa unasomaje mtu mambo haya? Lakini baya zaidi, imeonekana kwenye magurupu ya mitandao wapo watu wa aina mbili. La kwanza, wamo mashehe wengi feki. Yani mule kwenye mitandao mule, akulu hadha wala situbali, wala sioni tabu, wala sioni kama ni bembeleze labda hivi, tusameaneni tu, sababu lazima tuambiane ukweli kabla hatujafa. Tukifa tutaambiana saa ngapi? Wamo kwenye mitandao mashehe chungu nzima feki, na kuna fatawa nyingi mno mule, fatwa zinatoka nyingi sana. Lakini ukiacha mashehe na mamufti kwenye mitandao, kuna watu kazi yao kutuma picha za ujinga tu, vipicha vikatuni, mtu anatuma paka, paka yule anafagia, naye kaamua kutuma kwenye gurupu picha ya paka anafagia, anakupotezea wakati. Waislamu wenzangu, na kuombeni mtoke kwenye haya, na mimi nishatoka, na kwa hisani yenu msinitie, na mkinitia meseji zenu naziziwia msisome. Katika kadhia ya kufungwa msikiti wa Mtoro yalisemwa mengi kwenye magurupu, mengine yakaniudhi, ikawa siwezi kustahimili, nikaanza kuyajibu. Ndiyo siku nilipogundua kumbe mamufti wako wengi kwenye magurupu mule. Wale mamufti wakaanza kunijibu mie, yani kana kwamba tunafanya mdahalo hivi mule. Waislamu, hakuna kazi ngumu kama kubishana na mtu humjui. Yani mule kwenye simu kuna mtu unabishana naye lakini humjui nani, humjui ana elimu gani, unazungumza naye tu wala humfahamu. Inawezekana kumbe unabishana na majununi hasa. Yani kuna mwenda wazimu kakaa na kusumbua, yeye hana habari, hana kazi ya kufanya. Da, nikaona kweli hii mitandao balaa. Kwa hivyo ujumbe wangu wa kwanza, kwenye mitandao tutokeni.
Kwa hivyo neno langu leo Waislamu wenzangu ni kutoka kwenye magurupu. Mie nishaanza kutoka, na kila mwenye gurupu jengine namuomba kwa hisani yake mie asinitie tena. Yaani kimsingi sasa sitaki magurupu tena. Kuna gurupu zuri kama Msahafu. Msahafu ndio gurupu tunakutana wote msahafuni. Tushindane hapo. Mmoja anasoma juzu 10, mmoja juzu 5, tunashughulika na msahafu. Imekuwa visimu ya wengine mpaka barabarani, mtu anakwenda anafuta tu mkono wake hivi njia nzima, imekuwa mpaka hatari mambo haya. Kwa hivyo nasaha yangu leo insha Allahu Taala, tutokeni kwenye magurupu tuliotiwa, na kama hatutolewi zimeni upokeaji wa message za magurupu. Ili la kwanza, na naishia hapo. La pili na la mwisho, ndugu Waislamu nyote mlioko hapa, sambamba na khutba nzuri iliyotolewa, namuomba kila mmoja awe na tabia ya kushukuru. Tuweni na tabia ya kushukuru. Imeonekana sasa hivi kushukuru kunapotea, na mtanielewa maana sisemi sana hapa. Kushukuru, tushukuruni. Shekhe amesimama hapa kashukuru, kamshukuru Mungu, kaishukuru serikali, kamshukuru mufti, kawashukuru Waislamu, kawashukuru wafanyabiashara, na kila mtu aliyoko hapa mwema kashukuriwa. Tujengeni tabia ya kushukuru. Kushukuru ndiyo kitu kikubwa. Sasa mimi kwenye kuwahimiza kushukuru sana nailenga korona. Tushukuruni kwenye korona. Sasa utashangaa tushukuru korona vipi? Lakini kuna mmoja katika madai yeye alisema asa shukuran korona. Yuko mtu yeye aliishukuru korona yenyewe kwa namna ilivyokuja fundisha adabu watu. Yuko dai mmoja yeye kaishukuru wazi wazi ile korona. Mimi sikusudii hivyo. Usilichukue janga kwa sura ya ujumla. Janga lichukuliwe kwa sura ya individual, yani kila mtu peke yake. Ikiwa mpaka leo hapa ulipokaa wewe hujapata korona, we binafsi yako, wanao nyumbani hakuna aliye na korona nyumbani kwako, mke wako hajapata korona mpaka leo, yani kwa lugha fupi, wewe na familia yako nyote wazima hadi sasa korona hamna. Hivi hamfai kushukuru? Nyie kweli hamfai kushukuru familia hii? Hamwezi ukachukua watoto wako na mkeo mkakaa ukasema tunakushukuru Allah, mpaka leo sisi hujatupa mtihani wa korona, wewe na familia yako. Hili halifanyiki. Kinachofanyika, mtu ye mzima nyumbani kwake hawajambo, pengine mtaa wake mzima korona haijaingia, badala ya kushukuru, sikiliza maneno yake: jamani, hali mbaya sana, hali imekuwa ngumu kweli, hata pakupita hatupajui, taabu zimeongezeka. We unasema maneno haya? Ah, maneno gani sasa? Hali mbaya vipi? Hali hii mbaya vipi? We kwa nini humshukuru Mungu mpaka leo we korona huna? Kwani waliopata korona, ndugu Waislamu, we Mungu anashindwa kukupa? Kwa nini mpaka leo Allah hajakupa korona? Huwezi kushukuru? Amesema Mola wetu, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na waongeza, mkinishukuru na hii ahadi imekuja kwa kiapo hasa, la in shakartum la azidannakum. Ukishukuru kwa kujikuta we una afya njema, family wana afya njema, pengine uko wako mzima hakuna mwenye korona, na kwa hiyo mkaamua kushukuru, wallahi Mungu atawaongezeni. Unakuja kuona kumbe nyongeza yenyewe korona haikuguseni tena, kwa sababu kile kidogo mlicho nacho nyinyi mmekishukuria. Waislamu, rejesheni utamaduni wa kushukuru. Acheni fadhaa, acheni kufadhaika, acheni kuogopa. Mmoja akaniuliza hivi, Mwenyezi Mungu anatuma haya mabalaa na mitihani ili kututisha waja wake, na hiyo ni kweli. Anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, nikipeleka dalili zangu nataka waogope. Lakini tueleweni Qur'ani Waislamu, kama hatuelewi tukae tusomeni. Kweli balaa zinakuja ili Mungu awahofishe viumbe wake, lakini amhofishe nani? Kweli Mungu ana haja ya kumtisha kila mmoja? Si kweli abadan. Kuna watu Mungu hana haja ya kuwaogopesha kabisa, na mwenyewe anasema inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mungu ana marafiki zake, hao hawana hofu wala hawana huzuni. Usijitietie kwa hali ambako hakukuhusu. Mitihani na mabalaa kama haya na ayati llahi zikija, lengo la Mungu ni kuwapa hofu wale ambao hawajamwamini.
Wale makafiri wanaompinga Mungu huwapelekea aya zake ili wapate kumuogopa, lakini kwa Muislamu inakuwa ni rehma. Korona ni adhabu kwa makafiri, korona ni rehma kwa Waislamu. Hatuna haja ya kuogopa, na rais wetu kasema wazi, na mimi toka korona imeingia kwa kweli simuoni mtu ana maneno yamenyooka kama Rais Magufuli. Anasema hamna haja ya kutishana, tusitishane hasa. Leo mtu mmoja akaniambia, Shehe, mbona uvai ile barakoa? Ninalo na limenishinda kuvaa, wallahi ladhimu, niwe mkweli tu, nalo hapa. Nimejaribu kuvaa, kila nikivaa linaanguka. Najaribu kutia humu, mwisho nimevutwa. Kuna watu wamenivuta hapa masikio, nikamwambia basi bwana, naumia. Naumia mpaka sasa hivi sijalivaa. Siwaambii msivae, vaeni, na mie baadhi navaa, lakini kwa kweli tumtegemee Mungu sana. Tuache kufadhaika, lakini natushukuru sote ambao hatujapata, na inshallah wale wote ambao hatujapata korona Mwenyezi Mungu asitupe. Waliokushapata ila bado wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe, na wale waliokushapata korona na wamekufa Waislamu wenzetu, basi Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kumuogopa yeye na sio kuiogopa korona, na inshallah mwisho itaondoka.